Taarifa zaidi.
Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ametoa shukrani hizo kupitia kwa Mama Salma Kikwete wakati wa kufunga kongamano la tatu la kimataifa la wake wa viongozi wanawake barani Afrika lililofanyika jijini Bujumbura nchini Burundi. Rais Ndayishimiye amesema Burundi kama nchi nyingine za Afrika inakabiliwa na changamoto mbalimbali za afya na lishe kwa wanawake, mama na mtoto, watoto wachanga, vijana na vijana balehe. Na katika kukabiliana na changamoto hizo, mwaka 2020 Burundi ilizindua kampeni ya Zero Utapiamlo kwa lengo la kuunga mkono juhudi za serikali za kuboresha ustawi wa raia wa Burundi.
Waambie Watanzania wanawapenda sana, na usisahau kumsalimia mama dadangu Samia Suluhu. Najua kwamba na yeye amekutuma uje hapa, tunamshukuru sana.
Kwa upande wake, Mama Salma Kikwete akizungumza katika kongamano hilo amesema Tanzania imepiga hatua kubwa katika masuala ya afya ya mama na mtoto, na sasa juhudi zinaelekezwa kwa vijana, na hivi karibuni Tanzania imeanzisha mpango wa kuendelea kuwasomesha watoto wa kike waliopata ujauzito wakiwa shuleni, wakati huko nyuma wanaopata ujauzito wakiwa shuleni walifukuzwa shule.
Hivi majuzi Tanzania imebatilisha marufuku iliyodumu zaidi ya nusu karne, yani zaidi ya miaka 50 ya kuwafukuza shule na kuwakataza wasichana waliopata mimba wakiwa masomoni kurejea mashuleni na kuendelea na masomo.
Aidha, Mama Salma Kikwete ameomba wajumbe kutoka mataifa mengine ya Afrika kutembelea Tanzania na kujifunza uzoefu wa maendeleo ya Tanzania yaliyofikiwa nchini ili yaweze kutumika kama shamba darasa kwa nchi nyingine za Afrika na kuhimiza ushirikiano wa kimataifa katika kukuza afya na lishe kwa wanawake, watoto wachanga, watoto na vijana.
Serikali ya Tanzania pia imeendelea kutoa ufadhili wa masomo kwa vijana balehe kusomea masomo ya ufundi stadi ili kupata stadi za maisha zitakazokuwa na manufaa kwa maisha yao.
Kauli mbiu ya mwaka huu ya kongamano la tatu la kimataifa la viongozi wanawake ambao ni wake wa viongozi ni afya na lishe ya wanawake, watoto na vijana, na lengo kuu la kongamano hilo ni kutumika kama mfumo wa kubadilishana, kutafakari na kujitolea kwa hatua endelevu zinazoweza kuchangia kuboresha afya na lishe ya watoto, wanawake na vijana kupitia ushirikishwaji wa viongozi wanawake kuelekea kufikia SDG. Angela Matayo, Star TV.
Wakati.